Sasa watu wengi nikaona kama ni wanakataa. Niwaambie hata mzee was extremely polite unless provoked. Kwa hivyo, Your Excellency, saa ingine ukiona politeness imewekwa nyuma ni mtu ameniprovoke, lakini sio ile tabia ambayo nilifunzwa na baba yangu na mama yangu. Na pia, Your Excellency, nikimalizia, as Aaron and the Speaker Wetangula has said, mzee unasikia alirudia girlfriend wake akiwa kijana kutoka kabila nyingine. Hajatulea na kutuonyesha ukabila hata kidogo. And I want to take this opportunity to request all my compatriots, all the people of Kenya, please understand me when I refuse, because I refuse to get into ethnic-based politics because I am not raised that way, and it is not the legacy that my father would have wanted to see either in me or in any of our brothers, because ako na watoto ambao ni wa kutoka jamii nyingi na ametulea kama jamii moja. He never discriminated any child. Haungejua ni mtoto gani wake, ni mgani sio wake. Anasomesha watoto wa wafanyikazi wake from Kisii, Luos, Luhyas, wa Masai. Mguu alituambia akisoma tribute yake jana, aliongea kwa Kimasai and the daughter was translating. He not only encouraged him to educate his daughters, lakini alichangia kuelimisha watoto wa Kimasai, na sio sababu alitarajia kitu kutoka kwao, because he was doing what was right and knowing even a young Masai girl getting modern education is a good thing. And we thank you, Your Excellency, for coming to honor this family, coming to honor mzee. Na sababu nimeulizwa na familia na the MCs nijaribu kukata program before I invite the DP, since I'll not be able to come back here and kanisa hatutakuwa na nafasi ya kusema thanks, kurudisha shukrani tena. Nichukue nafasi hii to pass the vote of thanks on behalf of the Ichung'wa family and the entire Ngugi family for the support that you have given to all of us throughout the last one week that we have been mourning Mzee. I have said in every occasion that I got to speak on behalf of the family, kama tungekuwa peke yetu, kama watoto wa mzee, tungekuwa tunalia na huzuni kila siku, lakini kwa kuja kwa wingi, kuja kwenyu, watu kutoka kona zote za Kenya, watu wa hapa kwetu Kikuyu, kuja kwenyu kumetupea nguvu hata ya kuweza kusimama mbele zenyu leo na hizo siku zingine zote na kuomboleza na kusherehekea maisha ya mzee. Kwa hivyo niwashukuru sana nyinyi wote ambao mlikuja kuomboleza na sisi. Your Excellency, bunge nafikiri tumepata wabunge kama 250 ama 60 ambao wametutembelea hapa. Governors karibu 10 wametutembelea, cabinet secretaries wako, the greater majority have come to condole with us, and many people from different walks of life wamekuja kuomboleza na sisi, and we thank you. We have no words to say thank you enough, lakini you have lightened our burden. Tungekuwa na shida sana na mama ambaye ameishi miaka mingi na mzee, na namtaja ili nichukue nafasi hii pia mama ni kushukuru in a very special way, Mama Mary Mumbi Ichung'wa, we want to thank you. Tunakushukuru kwa upendo na mapenzi uliompea baba yetu, na hayo mapenzi tutakupea in return, vile sasa ni wewe umeachwa ukiwa mama na baba ya watoto wengi, hata wale ambao hujawazaa wewe mwenyewe. La pili ni mshukuru Reverend Kogo ambaye huyu mzee ndiye alimrudisha mzee kwa kanisa na akamwambia hata kama miaka ya hapo mbeleni ulikuwa na mabibi wengi. Najua hii kanisa yetu ya PCEA, Your Excellency, hawatukubali mabibi wengi. Ndio niliona Junet anataka ako na mpango ya kuniletea shida akiniambia mambo ya ex. I have only one ex, anaitwa Alice Nyokabi, yule ako pale na ndiye bibi yangu leo. Sina maex wengine, lakini huyu mzee alikuja akaongelesha mzee.
Panga vile watafanya harusi na amekuwa na mzee, hata mambo ya kanisa, he has worked with them, and Reverend Kogo, we take cognizant of that and thank you. Special thanks to Karen Hospital, especially Dr. Dan Gikonyo, Anthony Gikonyo, Dr. Irongo, who have been taking care of Mzee, and all the other consultants who were taking care of Mzee, including the nurses, even Avanas who were Ava Home Care, who provided Mzee with home care for about 4 or 5 days when he was discharged from hospital and was getting home care from home, and they had very good premium services from Ava Home Care. Driver ya mzee Njogu ambaye aliongea hapa, Njogu has become part of Mzee's children. Na Njogu, najua iko deni mzee amekuwa nayo yako, and I want to promise you because mesikia mzee alijengea ndugu yake, na wakati alikuwa anajengea ndugu yake huko kampi ya moto Nakuru, huyu Njogu walikuwa anaenda na yeye almost twice every week, na akauliza Njogu, sababu he lives in a rental house, uko na mahali unaweza pata ya kujenga nyumba? Na akamwambia utafute, nitakusaidia kujenga. Na Njogu akapewa plot ilikuwa ya shosho yake, na najua anajipanga kujenga. I want to promise you, Njogu, in honor of my father, I will build for you a home for your children, and you will continue working for mom ili uendelee kuwasaidia vile umesaidia mzee. The planning committee led by our chairman, Mr. Gethua, who is there. Mr. Gethua, asante sana. Mr. Njuguna Wine, ambaye alikuwa rudishe shukrani, and all the people who are in the planning committee kutusaidia kazi ambayo sisi wenyewe hatungeweza. I take this opportunity to immensely thank you for everything that you have done. Every person who has been helping us in these arrangements, wale wamekuja kuomboleza na sisi, kanisa zetu zote, kanisa za PCEA, ACK, Seventh Day, all churches, and including our Muslim brothers and sisters who have come to condole with us. Thank you, thank you very much, and may God bless you for the support and prayers that you have offered to us. Finally, and I should have begun with thanking the Almighty God, but let me finish with thanking the Almighty God. As I said, it is the Almighty God who has given Mzee 105 years in this world. We have been told by many preachers and others who have spoken that even if Mzee lived for 200 years, the pain, the anguish, and the sorrow that we have felt as a family would still have felt it. We accept that it is God's will. It was God that gave us Mzee. It was God that has enabled him to live for those many years, living healthy. Vile moderator umetuambia, tusikopi maisha ya mzee, sababu sisi hatuishi vile waliishi. Mzee alikuwa anakula nyama ya kuchoma na ile nyama iko na mafuta zaidi. Kama haina mafuta hakuli. Namba 2, hiyo kitu Mheshimiwa Aaron alikuwa anasema, mguu atakwambia ni kitu inaitwa ngororit. Ni miti. Ile miti ni dawa ambaye is just herbs that you boil, is fermented in honey. When it is fermented in honey, it becomes a little bit alcoholic. So ukikunywa mingi, conversation vile ilifanyikia rafiki mmoja wetu, alikunywa na utamu wa sukari of the honey, akachanganyikiwa na maneno kidogo, lakini you are only supposed to take one glass vile mzee alikuwa anakunywa. Na as has been said, soda yake ilikuwa black currant and it had to be ice cold. He had a bout of pneumonia, Your Excellency, akiwa hospitali. Akasema anataka ka Sprite kabaridi. So tukauliza Dr. Gikonyo, mzee anaitisha Sprite tufanye nini? And Dr. Gikonyo told us, at this age, make your daddy happy. Go and buy that soda. I walked to my town hapo Karen, nikanunua soda baridi kabisa, nikamletea na akakunywa, and he was very happy. He was belching very well and kasema namna hiyo. When he came home, maji yake mama anaweka kwa freezer pale juu na jug because he wants his water frozen. If he doesn't see Ice cubes ndani ama ice imekatika katika, hiyo sio maji, hawezi kunywa. And up to Tuesday when I left, because I left Tuesday, Your Excellency, on a trip to the United States, and he passed on just the day I landed in New York. That Tuesday I came to see him, na aliniambia niletee maji ile yangu, because the nurses had given him water and given him room temperature water. So I went to the fridge, I got him water, and when I brought him water, he had only one thing to tell me, nifukuzie hawa watu hapa, because there were nurses in the bedroom, and he never wanted to see a blue uniform. And I left the nurses with instructions, tafadhali, when you are coming to attend to him, either toa uniform ama vaa ka jacket juu asione uniform. That is a great man that we celebrate today. We will always honor him, and we will carry on with the legacy, especially the legacy of true love, the true love that the people of Kikuyu have shown us and all of you have shown us as a family in coming to condole with us and give us strength to be able to continue with life. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.